Kuomba wewe ambao unajua kuimba, basi usogee mbele hapo, au kama unajua kusheki, kucheza, kudance, basi sogea hapo mbele hapo nikuone, ili uweze kuonyesha kipaji chako nikuone.
Okay. Nipo na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa gani mheshimiwa?
Kijiji cha Kilima Juu.
Sasa tunaanza na zoezi hilo kwa wale wanaojua kusheki.
Ambao ni hii ni wilaya ni nini?
Hii ni nani, ni kijiji ambayo ni kata
Anajua kuimba nani hapo?
Kata ya
ya Kirima.
Msanii anajua kuimba yuko hapa?
Kirima. Okay.
Hapa kata ya Kirima ambayo ndio kijiji kenyewe ndio hiki.
Okay.
Kimeunda kata hii.
Anajua kuimba basi aende kwenye gari hapa kidogo nione,
Na ndio imeunganika na hiyo Kibosho.
Imeunganika na Kibosho yote.
ili tuanze naye tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu leo ndio siku ya
Sawa sawa.
Kwa hiyo Kibosho imetoka hapa kuanzia Sere hadi mto Muomberi.
kuonyesha vipaji vyenu. Kwa hiyo kuwa huru, usiogope chochote kile. Ahe, yuko wapi mwimbaji?
Hii hapa katikati yote ni Kibosho.
Okay.
Kuvuka kule ni Uru. Nafikiri hata mtoka hapa na mnaenda Uru. Kule mlikotokea kule mbele kule ni Machame.
Kwa shutia kule.
Aha, naona kuna dogo amekuja hapa ambaye ametokea Kibosho Kirima.
Sawa bwana, mimi nashukuru niko na mwenyekiti ndio aliyotukaribisha katika eneo hili.
Dogo unaitwa nani?
Ili eneo bwana limelekiwa na mwenyekiti na mtendaji ndio waliotukaribisha hapa.
Unaitwa? E bwana, majina ya Samu ni majina ambayo wanaonyesha vipaji, ni wakali.
Tunawashukuru sana kwa sababu bila wao tusingeweza kufanikisha hili hapa, na wao ndio waliofungua na wakatupa baraka hizi ambazo tumezipata hapa.
Kwa sababu kuna jina mtu mmoja anaitwa Samu na yeye ni msanii alikuwa kwenye zao langu.
Kwa tuna kila sababu mheshimiwa kukushukuru.
Basi we Samu nakuomba basi uende pale mbele pale, unajua kuimba eh?
Asante sana kwa kutukaribisha na tumekaribia, sio muda mrefu tutaingia kwenye swala letu la uzinduzi.
Unaimba ama una rapu?
Sawa.
Na unaitwa nani mheshimiwa?
Ana rapu. Basi naomba tuweze kuonyesha kipaji chako na ukiweze kukionyesha tuweze kukuona basi.
Mimi naitwa Tadei Daudi Mushi, mwenyekiti wa kijiji cha Kilima Juu.
Nadhani unataka kuimba kwa biti au unapenda kuimba mwenyewe pasipo biti?
Basi nashukuru mheshimiwa. Karibu sana kwenye uzinduzi, ufurahie mheshimiwa.
Asante.
Karibu sana bwana.
Asante.
Twende kwa mtendaji.
Aha, basi mmekuja wawili naona kumbe ni mapacha.
Mtendaji wetu hapa.
Eh bwana, kama sasa vile kama vile marage na karanga. Basi mwenzangu anaitwa nani? Naitwa Damian Matei.
Mwenyewe ndo kama vile kijana mwenzetu huyu. Huyu ndio mtendaji mwenyewe.
Sijasikia, sema tena.
Mtendaji, habari ya saizi?
Damian Matei.
Salama za kwako?
Habari za hapa.
Aha, basi nakuomba mbele basi
Njema, karibu.
Kwanza tunashukuru kwa kutukaribisha.
pale. Ili tuanze show.
Kwa kweli umetupokea vizuri na tumefurahia.
Bwana DJ una biti au sio?
Karibuni sana.
Ehe, najua mwanangu hapo umenionyesha kwamba una biti hapo.
Si kwa jina nani ili watu kufahamu kidogo.
Kwa majina naitwa Bode Francis Temba, ni mtendaji wa kijiji cha Kilima Juu.
Mapacha wawili wanaenda kuonyesha vipaji vyao. Na mimi niwaambie kitu cha kweli tu, wakazi wa Kibosho.
Karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Leo mimi natoa ofa. Wewe kama ni msanii basi leo utakutana na msanii mkali sana.
Asante hata kwa baraka zako ambazo umeziachia wake, bila msingeachia baraka hapa, sidhani kama hili ningeendelea.
Ana wasanii wa mkoa huu wa Kilimanjaro na wasanii kutoka nchini Tanzania.
Na kama si mwenyekiti wanangu hapa angeshashuka huyo.
Nawazungumzia wale wanaotikisa katika tasnia ya Bongo Movie.
Kwa mtendaji na mwenyekiti wametuunganisha, maana wakati huku bwana kuna mvua, lakini leo tunashangaa hata mvua hamna.
Basi leo utaweza kupata nafasi yako kujiunga na sisi kwa sababu tuna movie nyingine tena itakayochezwa hapa hapa.
Kwa
Lile wingu lililokuwa limetanda naona sasa hivi
Basi mimi ningeomba kitu kimoja kwamba
na
limeondoka.
wakazi, kwa sababu tumekuja kuwapa sapoti vijana wetu, basi mimi naomba muweze kusogea hapa kwenye jukwaa.
niliogopa kwa sababu wakati nawasha pale laptop na seti nani pale projector, nikaona matone matone tata, nikajua leo kumekucha. Sasa kama ndugu yangu kama mwenyewe ndo haya, basi tukaomba Mungu.
Wakati tunasubiri mgeni rasmi, basi naomba msogee hapa muweze kuona vipaji.
Lakini sasa tunaona jua lenyewe limesharudi katika hali yake, imerudi vizuri.
Basi mwanangu, twende utupe vitu.
Kwa hiyo tupo katika uwanja huu wa unaitwa uwanja gani?
Basi kama kuna mwingine zaidi ya hao, basi naomba aje kuniona ndugu yangu.
Uwanja wa Makondoa Mkoringa.
Ah, Nkolinga, okay.
Yeah.
Kwa ajili ya kujiandaa na uzinduzi hapa, tunashukuru.
DJ, nataka biti mwanangu.
Najua umeacha kazi zako, lakini tunakushukuru kwa support yako sana tena sana.
Vijana watiririke pale mbele, mnasogea pale au sio?
Karibuni sana.
Ila tunapenda nayo uigize.
Hapa mwingine mwanangu, wewe una
Ndio.
Nitajitahidi, nitajitahidi.
Utajitahidi eh?
Aha, ana rap na yeye pia.
Basi bwana, msanii wetu mwingine mpya huyu hapa.
Basi naomba
Wacha basi.
Sasa umesema utajitahidi. Umesema utajitahidi.
Anasema tunaulizana nani mkali, utaelezea nani mkali, au sio mwanangu?
Kwa hiyo tunategemea kukuona kwenye filamu nyingine ambayo inayokuja. Basi tunashukuru.
Basi DJ
Asante,
Haya,
twende zetu.
karibuni.
karibu na ukaribia, lakini yeye uzuri aliiangalia kwanza, aliangalia maana siku hizi tuongee kitu kimoja.
Shikilia kwanza DJ, pole, DJ kuwa mpole, DJ kuwa mpole.
Mtendaji aliangalia kwa sababu siku hizi filamu hizi zinaweza zikawa zinahamasisha habari vitu vingine.
Leo ni siku ya kuonyesha vipaji na leo ni siku ya wasanii.
Lakini ulivyoiangalia, je, ina maadili?
Kwa kweli nimeiappreciate, ni
Aha, sasa naanza na nani?
Yeah.
nzuri, nimeipenda.
Sawa.
Unaanza na wewe hapo.
I hope na wenzangu pia wataipenda. Ni
Sawa.
Naanza na mapacha jamani,
nzuri.
Tunashukuru.
For really, mazingira mlioagizia, geographical hizo location kweli zimekaa.
kwa naomba watu wote basi msogee muweze kuona vijana ambao wana vipaji. Kwa hiyo leo sisi
Sawa.
Yeah.
Basi nashukuru.
tunainua vipaji leo pia katika uzinduzi
Karibu na wewe
Karibuni sana.
huu.
ushare huko.
Basi naomba.
Asante, asante.
Haya, poa.
Yeah.
Natosha.